Karibu sana mgeni rasmi.
Niko hapa kuzindua kampeni ya kuchanja, lakini lazima niwaambie kwa nini tunazindua kampeni, kwa nini Kisarawe na kwa nini tunachanja. Kisarawe na zaidi ya wazee kama 20,000. Unapozungumzia ugonjwa wa uviko 19 katika level ya hatarishi, tunasema hilo ni kundi ambalo ni hatari zaidi. Kisarawe ni moja ya wilaya ambayo tuna watoto wengi wenye ugonjwa wa selimundu au mnaita sickle cell. Kwa hiyo ukizungumzia kundi ambalo ni hatarishi, unapozungumzia maradhi ya uviko 19, hilo pia ni kundi moja hatarishi. DMO hajazungumza, lakini Kisarawe pia ni moja ya wilaya ambayo tuna idadi kubwa ya watu wenye magonjwa kama kisukari na pressure. Lakini Kisarawe pia tuna idadi kubwa sana ya vijana. Kwa hiyo makundi yote haya matatu niliyosema yana mwingiliano mkubwa. Palipo na mwingiliano mkubwa, na kwa sababu kirusi cha uviko sisi ndio tunakibeba, kwa hiyo inamaanisha mwingiliano ni mkubwa. Janga hili lilivyoibuka, mimi na mgonjwa mkuu na mganga mkuu wa wilaya DMO, sio mzungumzaji mzuri, tulipata tabu kwa sababu rasilimali za wilaya nyingi zilienda kutibu watu ambao walipata ugonjwa wa uviko. Kwa ndugu zangu niwaambie kwamba ukizidiwa kwa siku unaweza kuhitaji zaidi ya mitungi ya hewa 24, kitu ambacho DMO shahidi yangu watu wengi walikuwa hawawezi. Kwa hiyo ilikuwa inabidi tufanye msaada. Tukaanza kampeni ya kuchanja. Mimi nilikuwa mtu wa kwanza kuchanja. Watu wengi hawakuamini katika kinga, lakini nilikuwa mtu wa kwanza kuchanja, na baadaye sasa hivi ninapozungumza zaidi ya watu 15,000 wamechanja. Kitu gani kilitokea baada ya watu 15,000 kuchanja? Idadi ya wagonjwa wodini ilianza kupungua. Watu wa huduma wengi ambao walikuwa wanaenda kuhudumia wagonjwa wa uviko 19 tukawarudisha kwenye wodi ya kina mama na wagonjwa wengine. Lakini hapa katikati spidi kama ya kwenda kuchanja ikapungua. Sisi ambao tuko kwenye uongozi tukaanza kuona hali inarudi. DMO anafahamu wagonjwa wanaanza kuwa wengi. Tuko mmoja mmoja huku huwezi kuona, lakini sisi ambao tunahudumia wagonjwa tuna monitor, tunaziona kesi kila siku. Namna ambavyo kukabiliana na maradhi haya bado watu wengi hawawezi. Kwa hiyo unakuta rasilimali nyingi za hospitali hapa wilayani na kwenye vituo zinaenda kuhudumia wagonjwa wa uviko. Pia idadi kubwa ya dawa ambazo tulikuwa tunazileta tunaleta kwa ajili ya wagonjwa wa uviko, na kama nilivyosema, bado sisi tuna yale makundi ya hatarishi. Sisi ni moja ya wilaya ambayo tumefungua kituo pekee cha kuhudumia watoto wenye selimundu. Kwa hiyo hatari inazidi kuongezeka kama tukiendelea kupokea wagonjwa pale. Kwa hiyo ingawa hapa kuna burudani na tumefurahi, lakini kwangu mimi ni jambo kubwa sana, kwa sababu maradhi haya hayaondoki, tutaishi nayo kama ilivyo HIV na mengine. Kwa hiyo njia ya kutibu ni chanjo, kwa sababu tukizungumza barakoa bado watu wetu wengi hawavai barakoa. Tukizungumza kufanya social distance bado watu wengi hawafanyi social distance, na kwa aina ya uchumi wetu na shughuli zetu inaonekana hizo ndio njia za ghali, lakini njia rahisi ni kuchanja. Tukichanja, tumechanja watu 15,000. Lengo letu tunataka tuchanje watu 45,000 ambao ni 60% ya wakazi wetu. Sayansi inasema kwamba 60% ya watu wakichanja unapata ile herd immunity au kinga ya jamii inatokea. Lakini tukiendelea na hali iliyoko sasa hivi tutaambukiza wazee wengi, tutaambukiza watoto. Na sasa hivi nilikuwa naongea na Dr. Isaac, nitamwalika hapa kidogo azungumze. Kumetokea kitu kinaitwa long COVID. Unapata unapona, lakini madhara yanakuwa ni marefu, na hiyo sasa hivi inaonekana inaendelea kudumu miongoni mwa vijana. Kwa hiyo vijana ambao tulikuwa tunajiona kama ni kundi ambalo labda tuko salama, lakini data zinazidi kutoka, tunaona vijana sasa hivi na wenyewe wanazidi kuathirika. Nchi ambazo zimeendelea nyingi zinachanja, na ndio nchi ambazo pia zinatupa rasilimali nyingi, na ndio ambazo zinawekeza kwenye tafiti. Tuamke, Sasa hivi tusije kuamka wakati ambapo unakuta sehemu kubwa ya dunia wameshapigana, tunabaki vitani peke yetu, tutashindwa. Wanasema sifa ya jamii iliyoendelea ni ile jamii ambayo inamaliza tatizo linaisha, inakuja tatizo lingine. Na sifa ya jamii ambayo haijaendelea ni ile ambayo tatizo moja linajirudia na kujirudia na kujirudia na kujirudia. Sasa mimi Kisarawe ambayo naiongoza nataka tufute hiyo. Tumeanza kupambana na uviko leo mwezi wa pili. Sitaki tena kurudia hapa mwezi wa sita tunazungumza uviko. Nirudi tena mwezi wa 10 tunazungumza uviko. Tunatumia rasilimali za hospitali kuacha wakina mama anajifungua, kuacha kuhudumia wazee, tunazipeleka kwa watu wenye uviko. Hiyo inatakiwa ifike mwisho. Tuchanje, tupate kinga 60%, tumalizane na uviko, tuendelee na maisha na changamoto zingine. Na kusema leo nazindua kampeni maana yake nini? Tulipoanza kuchanja watu wengi walikuwa wanachanja, lakini tulikuwa tuna uchache wa rasilimali. Hapo ndio uongozi unakuja na ubunifu. Kwa hiyo nikatafuta wadau FHI 360 ambao watatusaidia vitu vingi. Kwa hiyo kwa sasa hivi ninaposema nimezindua kampeni ni kwamba tumezindua upana wa huduma. Huduma zitafika kwenye masoko, zitafika mtaani, zitafika vijijini, zitafika kila kata. Na experience inaonyesha kwamba kadri tunavyowasogelea watu ndivyo wanavyochanja. Kwa hiyo kwa wakazi wa Kisarawe, ukiona kuna wachanjaji mtaani kwako, ukiona nao sokoni, ukikutana nao kwenye nyumba za ibada, ujue ndio hichi ambacho nakizindua leo. Mpango wetu kama wilaya tunataka tuachane na swala la uviko ili tuendelee kupambana na changamoto nyingine.